Je, mtoto wako akikushinda kumlea kwa madai kwamba anakusumbua au mmekuwa mkipigana muda wote utafanyaje? Ndilo swali ambalo limejiri kule Mariakani ambapo mama mmoja ameweza kumkana bintiye na kumfukuza kutoka nyumbani mwao licha ya msichana huyo kudaiwa kuwa na tatizo la kiafya. Msichana huyo sasa ameokolewa na jirani yake mmoja ambaye anaitaka serikali kuingilia kati na kumsaidia msichana huyo. Je, ni ulezi umeshinda au kulikoni? John Juma na maelezo zaidi.
Sijui hata nifanye nini la zaidi. Maanake mimi mwenyewe la zaidi nikisema nitakaa naye mimi mwenyewe pia naweza muumiza.
Ndiyo kauli ya mamaye msichana ambaye nitampa jina lisilo lake Sikitiko, msichana mwenye umri wa miaka 17 akiwa kidato cha pili, maisha yanamwendea sege mnege baada ya mama yake kindakindaki kumkana na kumfukuza nyumbani, hivyo kumwacha mikononi mwa jirani msamaria mwema. Tatizo, mama asema mtoto wake anamtusi kupindukia na kupigana naye.
Mimi saa hii nimejitolea, nipe kitabu hata kama ni cha serikali, mimi ni saini, huyu mtoto simtaki mikononi mwangu.
Babaye Sikitiko alifariki akiwa mchanga, akamwacha na mama na dada mkubwa. Pia ana ndugu wengine kupitia baba wa kambo. Mama anadai huyu Sikitiko hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini, kiasi cha kuingilia ufuska asiweze kumnasua.
Usiku usiku kule na vijana fanya nini? Saa hiyo nikimkanya tu hivyo basi vita vishaanza.
Mtoto kwa upande wake akidai mama amemtelekeza asimnunulie hata sodo, ndiposa kwake lisilobudi limembidi.
Guest house hapo yanunulia kama chips hapo, na la chips na soda nipe kama 100 hapo, nidanganywe sometimes hapa ninunuliwe hata manini mafuta anipatia. Sometimes kama ni pesa naenda nunua always zangu vitu yani za kunisaidia.
Mzee wa mtaa Yusuf Kiminza ambaye ameshuhudia masaibu haya amekuwa akimtafutia mtoto usaidizi kutoka kwa chifu baada ya mama kutishia kumshambulia kwa jembe.
Yule mama sasa, shida ni kwamba yeye amtaki tena yule mtoto, na kosa lake kubwa ni lile la kusema mpaka amefikia mahali pa kumuua.
Japo mzazi na majirani wanamsifia kuwa mtoto mwerevu apendaye masomo, hata yeye asema haelewi jinsi anajipata ametukana na kupigana.
Na ugonjwa uko kaa kifafa na si kifafa, yaanza wakati wa shule. Hapo shuleni napiga wenzangu, nikasirikie na wenzangu hapo ni watukane.
Ingawa amepata hifadhi ya muda kwa jirani, haijulikani vipi maisha yake ya halafu yatakuwa, hasa ikizingatiwa yeye na mamaye wanasema hata kwa msamaha hawataki kuishi pamoja.
Sidhani kama nitarudi mimi.
Hata ukisamehewa.
Hata hapo nishampeleka kwa chief kila pahali.
Hainisumbui akili, maanake naona nitapumzika hizo fujo fujo zake. Nimemsamehe zaidi ya mara 770, hata sijui nitamsamehe vipi.
Iwe swala ya ugonjwa, liwe swala la mwanamleavyo ndivyo akuavyo, au asosikia ya mkuu huona makuu, au hali ya ndovu kushindwa na pembeze, tatizo linasalia kuwepo. John Juma, KTN, mtaa wa Tabora, Mariakani, kaunti ya Kilifi.